يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. بث الهدى فوق الحياة وعطري روض النجاح واقبلي لمعلمي. قولي له إن الملائكة حوله تضع الجناح لطالب ومعلم. قولي لهم إن الحديث كجنة، إن الحديث سقاؤه من زمزم، تنثال فيه سكينة من حولنا، وتحفنا رحمات رب منعم. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika baada ya kumuombea ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa taufiki yake Mola wetu Jalla Jalaluhu tumekutana tena katika leo siku ya Jumamosi, wakati huu wa baina al-maghribi wal isha, tumekutana katika kikao chetu hichi cha kutembea na kuingia katika kuyazungumza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno ya Mtume Ndiyo maneno nambari 2 baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, yanayofuatia ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambazo ndio twaziita sunna za Mtume ama ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hizi twafuata mpangilio wa kitabu cha Umdatul-ahkaam, na tulianza katika mlango wa nikah, tukakoma katika hadithi ya 3. Leo insha Allahu Taala tutaanza kuanzia hadithi iliyoko baada ya hadithi tuliyokoma nayo katika darasa iliyopita. Na tukiwa bado tuko katika masala ya nikaha, hadithi ambayo tutaanza nayo ni miongoni mwa hadithi zinazotufundisha sisi na kutupambanulia sisi ni wanawake gani ambao sisi ni haramu kuwaoa. Hadithi ya Sayyidatna Ummu Habiba. Hadithi yasema: an Ummi Habibata binti Abi Sufyana radhiyallahu anhuma annaha qalat ya Rasul Allah inkih ukhti ibnata Abi Sufyan. Faqal aw tuhibbina dhalika? Faqultu na'am lastu laka bimukhliyatin wa ahabbu man sharakani fi khairin ukhti. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna dhalika la yahillu li. Qalat fa inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salamata. Qal bintu Ummi Salamata? Qultu na'am. Faqal innaha law lam takun rabibati fi hijri ma hallat li, innaha labnatu akhi min ar-radha'a arda'atni wa Aba Salamata Thuwaibatu fala ta'ridna alayya banatikunna wala akhawatikunna. Hadithi hii ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim ndio hadithi inayotufungulia darsa yetu ya leo katika kuzizungumza hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi yasema: an Ummi Habibata binti Abi Sufyan. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Sayyidatuna Ummi Habiba binti ya Abi Sufyan. Ummi Habiba huyu annaha qalat, alisema ya Rasul Allah, ewe mtumi wa Mwenyezi Mungu, inkih ukhti, muoe dadangu, bi ibnata Abi Sufyan, ambaye pia ni binti wa Abi Sufyan. Faqal, mtumi akasema, awatuhibbina dhalika, je, walipenda hilo mimi kumuoa dadako, walipenda hilo? Faqultu, Ummu Habiba asema nikajibu nikamwambia mtumi, naam, nalipenda umuoe dadangu, tuwe wake wenza mimi na yeye ambaye mume wetu ni mmoja. Faqultu naam, nikajibu ndio. Akaendelea kumwambia mtumi, lastu laka, sikuwa kwako wewe, bimukhliyatin, ni mwenye kutaka kutafaraghi, ni mwenye kutaka kuwa peke yangu. Wa ahabbu man, Na anayependekeza zaidi katika wale ambao sharakani fi khairin, wameshirikiana na mimi katika khairi, ukhti, ni dadangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, inna dhalika la yahillu li, jambo hilo sio halali kwangu mimi. Qalat Ummu Habiba, akasema kumwambia Mtume, fa inna nuhaddathu, basi hakika sisi twaelezewa, annaka, kwamba wewe Muhammad, turidu an tankiha binta Abi Salamata, wataka kumuoa binti ya Abi Salama. Qala, Mtume akasema, bintu Ummi Salamata, wamkusudia binti ya Ummu Salama? Qultu, Ummu Habiba asema nikajibu naam, ndiyo namkusudia huyo huyo. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innaha, hakika huyo binti ya Ummu Salama, lau lam takun rabibati, lau hangelikuwa ni mtoto wangu wa kambo, fi hijri, aliyeko chini ya ulezi wangu, ma halat li, hangelikuwa halali kwangu. Innaha, hakika huyo binti ya Ummu Salama, labnatu akhi min arradhaa, ni binti ya ndugu yangu kutokamana na kunyonya. Ardhaatni, alinyonyesha mimi, wa Aba Salamata, na alimnyonyesha Abu Salama, Thuwaibatu, Thuwaiba. Fala ta'ridhna, basi musionyeshe, alayya, juu yangu, banati kunna, mabinti zenu, wala akhawati kunna, wala maukhti zenu. Hadithi imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Hadithi hii ambayo tumejaribu kuitafsiri neno kwa neno, mafuhumu yake ama maana yake kwa jumla, kilichozungumziwa hapo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimuoa mwanamke aliyekuwa akiitwa Ummu Habiba. Ummu Habiba ni miongoni mwa jumla za wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa siku moja Mtume yuko na yeye huyu mkewe Ummu Habiba. Ghafla Ummu Habiba akaanza kumwambia Mtume, ya Rasulallahi, mimi nakutaka wewe ukamuoe dadangu. Huyo dadangu mimi na yeye baba mmoja, mimi ni binti ya Abi Sufyan, yani naitwa Ummu Habiba binti ya Abi Sufyan, na dadangu pia ni binti ya huyo huyo Abi Sufyan. Mimi nataka ukamuoe na dadangu. Mke amwambia mumewe aende akamuoe na dadake, ili yeye na dadake wawe ni wake wenza chini ya mume mmoja. Mtume alipoambiwa maneno haya akastaajabu. Wanawake kwa namna walivyo na wivu, mtu akijua mwenzangu yule ameolewa twashirikiana mume, jambo ambalo huleta ugomvi, wakati mwingine wakachukiana, jambo ambalo humfanya yule mwanamke akawa amuona yule amemchukulia mume. Leo huyu yuanambia nikamuoe tena dadake hasa. Mtume akastaajabu, akamuuliza, awatuhibbina dhalika, walipenda hilo? Mimi ndiye nikamuoe dadako, muwe chini ya mume mmoja? Ummu Habiba ambaye ni mke wa Mtume akamjibu, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akamwambia naam, mimi hilo nalipenda, tena natamani sana umuoe dadangu. Kisha akamwambia Mtume maneno mazuri, amwambia mimi ulipokuja kunioa si kwamba tayari basi nilikuwa nataka niwe mke mimi tu. Akamwambia lastu laka bimukhliyatin, mimi ulipokuja kunioa si kwamba nataka kwako niwe mke mimi tu, la, niko tayari uoe na mke mwingine, lakini kitu ninachokipenda mimi, napenda katika kheri ya kuolewa na wewe, atakayeshirikiana na mimi katika kheri hiyo iwe ni dadangu, iwe mimi na dadangu, sote tumepata kheri ya kuolewa na mume mmoja ambaye ni Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaambia Mtume, mimi niko tayari utuoe mimi na dadangu, kwa sababu tangu uliponioa nilikuwa sitaki niwe peke yako, wala sitaki kutafaraghi niwe nimepokeka mimi na wewe. Niko tayari wewe mwingine, lakini naona mtu bora wa kushirikiana nami katika kheri kama hii ni dadangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, inna dhalika la yahillu li, si halali mimi kumwoa dadako. Si halali maana yake ni haramu mimi kwenda kumuoa dadako. Ummu Habiba alipoona Mtume amwambia si halali kumuoa dadake wawe wake wenza, akamwambia Mtume, mbona basi sisi twaelezewa kwamba wewe wataka kumuoa binti ya Ummi Salama? Binti ya Ummi Salama anayetajwa hapa, huyo Ummi Salama naye pia ni mke wa Mtume. Sasa Ummi Habiba ni kana kwamba alipopata habari kwamba Mtume Muhammad ataka kumuoa binti ya yule mkewe aitwaye Ummi Salama, ataka kumuoa binti yake, akaona ikiwa Mtume aweza kumuoa msichana wa mke wake, yaonekana kwa kiasi na kwa kipimo ni kwamba yuwaweza pia kumuoa na dadangu. Ikiwa kumuoa binti ya mkewe ambaye si hakumzaa naye, yani amemuoa mke ambaye tayari alikuwa ameshaolewa akazaa mtoto wa kike. Sasa ikiwa nimepata habari kwamba Mtume Muhammad ataka kumuoa binti ya Ummi Salama ambaye Ummi Salama pia ni mkewe kama mimi, hii ina maana kwa kiasi na kwa kipimo kwamba akifaa kumuoa binti ya mke yule, basi yafaa kumuoa na dada wa mke huyu. Ndio akamwambia Mtume, nataka umuoe dadangu. Mtume alipomwambia jambo hilo si halali, Ummu Salama akamwambia Mtume, Ummu Habiba akamwambia, mbona mimi nipata habari kwamba wewe wataka kumuoa binti ya Ummu Salama? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akahakikisha binti ya Ummi Salama, kwa sababu yule alisema binti ya Abi Salama. Mtume akamuuliza, binta Ummi Salama, wewe wamkusudia binti ya Ummi Salama huyu mke wangu? Yule akamwambia naam, huyo huyo mke wako, tumepata habari wataka kumuoa binti ya mkeo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaha, huyo binti ya Ummi Salama unayemzungumzia, lau lam takun rabibati, lau hangelikuwa ni mtoto wangu wa kambo ninayemlea, fi hijri, tena mtoto wa kambo ambaye yuko chini ya ulezi wangu namlelea mimi, ingawa sikumzaa, lakini nimemuoa mamake, kisha mimi ndo namlea. Mtume asema lau si hilo kwamba tayari laleta uharamu, ma halat li, hangelikuwa halali vile vile, kwa sababu kuna lengine laleta uharamu. Lipi linaloleta uharamu la pili? Mtume akamwambia innaha, huyo mwanamke uliomtaja, labnatu akhi, ni binti ya ndugu yangu, min arradhaa, ndugu yangu tuliyenyonya pamoja. Kisha Mtume akamkanya akamwambia, fala ta'ridhanna fala ta'ridhna, musionyeshe, yani musinielezee, alayya banatikunna, musinielezee kuhusu mabinti zenu, wala akhawatikunna, wala madada zenu, kwa sababu mimi najua zaidi ambaye nafaa kumuoa na ambaye sifai kumuoa. Hadithi hii zipunguzwe sauti. Hadithi hii ya Ummu Salama ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani yake ametufundisha vifungu viwili.
Hadithi hii ndiyo inaotupa mwelekeo wa kuwajua wanawake ambao sisi ni haramu kuwaoa. Katika Suratu Nisa aya ya 23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia na kuwataja wanawake ambao mwanamume ni haramu kuwaoa. Haram kabisa. Aya maarufu, Mwenyezi Mungu asema hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Aya hii katika Suratu An-Nisa Mwenyezi Mungu amewataja wanawake ambao ni haramu mwanamume kuwaoa, na sampuli moja ama sampuli zote mbili utazipata zimemtumi, ndio hii alokataa katika hii hadithi. Wanawake katika uharamu wa kuoa wamegawanywa katika makundi mawili. Kuna wanawake ambao ni haramu mwanamume kuwaoa, uharamu wa milele, hafai kuwaoa mpaka kufa kwake. Na kuna wanawake ambao mwanamume ni haramu kuwaoa, lakini kwa muda. Ule muda ukiisha anaweza kuwaoa wale wanawake. Sasa wanawake ambao ni haramu kabisa, panda juu shuka chini, tafuta mwingine, hawa ni haramu abadan, ni wanawake sampuli 7. Ni haramu kwa mwanamume yoyote kuwasongelea kwa kutaka kuwaoa wanawake hao. Mwanamke wa kwanza ambaye ni haramu kwa mwanamume ni kina mama. Kina mama makusudio yake ni wake walioolewa na babake. Mke aliyeolewa na babako, huyo mamako. Hata kama mamako mzazi alikuwa adui yake mkubwa yule, kwa sababu alikuwa mke mwenza mwenzake, akakufundisha wewe, akakujaza, akakwambia yule si mamako, mamako mimi nilokuzaa, bado mamako vile vile, kwa sababu ameolewa na babako. Wazae wasizae, bado ni mamako. Awe kiumri walingana na wewe, awe ni mdogo wako, bado ni mamako. Labda baba amefika miaka 60, miaka 70, akaenda akatafuta msichana mwenye miaka 17, na wewe mtoto wake wa kiume una miaka 25, akakuletea mama mdogo wako kiumri ambaye ulifaa pengine umoe wewe haswa, lakini baada ya kuolewa na babako ni mamako, na atabakia hivyo na hufai tena kumuoa mpaka kufa kwako. Kina mama al-ummahat. Na si kina mama tu huchanganywa katika grupu hii ya kina mama, kina mama na mama zao walowazaa, yani wewe waita kina nyanya, na mama zao wale kina mama zao mama zako, ambapo wewe itakuwa ni wale nyanya zako wakubwa na mama zao, basi panda juu. Kile ikiwa mamako, mamake yuko na mamake yuko na mamake yuko, panda, hao wote kwako wewe ni haramu. Sampuli ya pili ambayo ni haramu milele ni albanatu, mabinti uliowazaa wewe. Umezaa mtoto wako wa kike, Ukamlea wewe mwenyewe au akalelewa kwengine kokote, baadaye ukaja ukaona mimi nimezaa binti mzuri namna hii, halafu nimpe mtu tu. La, mali yangu nimelima mwenyewe nikapanda mwenyewe, basi na kuvuna pia nitavuna mwenyewe. Ni haramu, uharamu wa milele mtu kumuoa binti yake aliyemzaa. Na si mabinti tu, wanasema wa inna zalna, nenda chini, binti yako aliyezaliwa na binti yako, yani binti ya binti yako ambaye akuita we babu, shuka chini basi na binti ya binti ya binti yako ambaye wewe ni babu yake mkuu, binti ya binti ya binti ya binti yako, nenda. Kila ikiwa binti yako ana mabinti wanaotokana na yeye, basi wewe mabinti hao kwako wewe ni haramu. Sampuli ya tatu ambao ni uharamu wa milele pia, wanasema ni al-akhawatu, maukhti, madada zako, masista zako, sawa sawa wawe ni maukhti kwa baba na mama, mumezaliwa baba mmoja mama mmoja, ama ni maukhti kwa baba peke yake, ama ni maukhti kwa mama peke yake. Muhimu mwashea mmoja kati ya wazazi au wote wawili, hao maukhti kwako wewe ni haramu. Ikiwa baba yenu mmoja mama yenu mmoja, ni haramu kwako. Ikiwa baba mmoja mama mbalimbali, ni haramu kwako. Ikiwa mama mbalimbali, ikiwa mama mmoja baba mbalimbali, kadhalika ni haramu kwako. Muhimu kuna mzazi ambao nyinyi mumeshare na yule mwanamke, mwanamke huu ni haramu kwako, uharamu wa milele. Mwanamke sampuli ya nne ambaye ni haramu kwako, uharamu wa milele, banatuhunna, ni mabinti waliozalikana na madada zako. Yani mimi nina dada ambaye kwangu ni haramu, akaolewa akazaa watoto wa kike. Wale watoto wa kike wa dadangu kwangu mimi ni haramu wale, uharamu wa milele. Mimi ni mjomba wao wale, mimi kwangu ni haramu mpaka nitakapozikwa. Na lau kama dunia imeisha, mmebakia mimi na wao, nitakaa hivyo hivyo mpaka na wewe ufe. Wamebakia wao na wewe, watakaa hivyo hivyo mpaka na wao wafe. Uharamu huo hauwezi kuwa halali kwa njia nyingine yoyote, ni haramu milele mabinti waliotokana na maukhti zako. Sampuli ya tano ya wanawake ambao ni haramu, uharamu wa milele, ni banatul ikhwa, mabinti waliozaliwa na ndugu zako wa kiume. Mtu ana ndugu yake wa kiume, yule ndugu yake wa kiume akazaa watoto wa kike. Yeye yule mtu, wale watoto wa kike wa ndugu yake ni haramu kwake, wala hakuna njia ya kuwafanya wawe halali. Wale mabinti wanamuita yeye ammi, ni baba yao yeye pia, ima baba yao mkubwa ama baba yao mdogo. Ni haramu wale mabinti wa ndugu zake kwake yule mtu. Sampuli ya sita ambao ni haramu kwa mtu ni al-ammatu, hawa mashangazi hawa, madada zake babako mzazi. Babako mzazi aliyekuzaa ana maukhti, madada zake. Sawa sawa wawe madada zake waliozaliwa baba mmoja mama mmoja, sawa sawa wawe madada zake kwa baba, sawa sawa wawe madada zake kwa mama. Muhimu ni dada zake babako wewe. Basi hao madada kwako wewe, madada zake babako kwako wewe ni haramu. Hata ukamuona mmoja wewe na yeye mwalingana umri, kwa sababu babako alizaliwa zamani, lakini babu yako mzaa babako alikuwa mashallah, akaendelea mpaka atembea na gongo, lakini bado yuwazaa. Huku naye babako yuwazaa, ikawa mtoto na babake wote wanakwenda sambamba, huku baba akisema he na huku mtoto yamwambia ha, wanajibizana. Wewe ni katika walozaliwa, ukaja ukakutana na mtoto ama binti ya ule, basi yule binti kwako wewe ni haramu, Usiseme lakini umri twalingana. Huyo binti ni ukhti yake babako, ni shangazi yako, kwako wewe ni haramu. Na sampuli ya mwisho ya saba ambao ni haramu milele ni alkhalatu, makhalati, madada zake mama, sista za mamako, wote kwako wewe ni haramu, uharamu wa milele. Wale ni kama mamako, wale madada zake mamako wote ni kama mamako, basi nao ni haramu kwako, uharamu wa milele. Hizi sampuli saba ni katika sampuli ambazo zimetajwa na wanazuoni kwamba ni haramu milele. Na wapi zimetoka? Zimetoka katika hii aya tuliotanguliza kuisoma, hurrimat alaikum ummahatukum, mama zenu, wa banatukum, mabinti zenu, akhawatukum, madada zenu, wa ammatukum, ammati zenu, wa khalatukum, khalati zenu, wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ndio hawa sampuli saba, mabinti za ndugu yako wa kiume na mabinti za ndugu yako wa kike. Kisha kuna sampuli zingine ambazo ni haramu, lakini uharamu wake si wa milele, ni uharamu wa muda. Ule muda ukiisha, yule mwanamke kwako ni halali. Ule muda kabla haujaisha, yule mwanamke kwako ni haramu kumuoa. Wanawake hawa wanatajwa kwamba ni sampuli nne. Sampuli ya kwanza wanasema ni ummahatu zaujat, mama zake mke wako ama mama zake wake zako, wake uliowaoa, mama zao kwako wewe ni haramu. Lakini uharamu huu ni ule kabla hujamuingilia yule binti. Uharamu huu sio kabla hujamuingilia yule binti. Ukishamoa binti tu mamake kwako huwa ni haramu ala tul, kama kaida inavyotufundisha. Lakini mama zake wake zako kwako wewe ni haramu kwa kile kitendo cha wewe kumuoa yule binti ya yule mama. Kwa ajili hiyo, wakati wowote mtu akioa katika nyumba, wale mamake yule mwanamke huwa ashakuwa kwa yule mtu ni nini? Ni haramu. Basi panda juu, mamake mke wako, nyanyake na aliyomzaa nyanyake na aliyemzaa huyo, nenda mpaka ufike kwa Nabii Allahi Adam, wote kwako watakuwa ni haramu. Sampuli ya pili ambayo ni haramu, wanasema banatuhunna, mabinti waliozaliwa na wake zako. Yani mke umemuoa, lakini kabla umuoe tayari alikuwa ashazaa. Wale mabinti ambao umempata ashawazaa, wewe ukamuoa yule mama, basi wale mabinti kwako wewe ni haramu, lakini ni uharamu wa muda. Ikiwa yule mama hujamuingilia, huwa wale mabinti kwako wewe waweza kumwacha mama ukamuoa binti. Mabinti za wake zako. Sampuli ya tatu ambayo ni haramu, uharamu wa muda, zaujatu alabai walajdadi, wake za mababa na mababu na kwenda juu. Nafikiri hapo tutakuwa tumekosea katika maelezo, turekebishe maelezo tuliokuwa tunazungumza. Hii sampuli ya pili sio uharamu wa muda, ni uharamu kwa sababu ya ukwe. Uharamu wa muda bado haujafika kuzungumzia uko mbele. Hawa ni haramu bilmusahara, kwa sababu ya ukwe ulioko kati yenu, ambao ndo wa kwanza ni mama zake wake zako, ni haramu bilmusahara, ambapo ya pili ni mabinti za mke waliozaliwa na wake zako, ni haramu bilmusahara, sio uharamu wa muda, ni haramu ala tul. Na sampuli ya tatu ni zaujatul abai, wake za kina baba na wake za kina babu, ni haramu ala tul. Na zaujatul abnai, sampuli ya nne, ambao ni wake za watoto wako wa kiume. Yaani mtoto wako wa kiume yuaoa na kuacha, yuaoa, basi kila anayemwacha wewe kwako ni haramu kwa sababu ya musahara ulioko kati yenu. Nafikiri tumerekebisha hilo, kabla ilikuwa hatujamaliza tuwe tumeelezea makosa. Sampuli ya mwisho ndio hao ambao sasa ni haramu kwa muda, Muda ukiisha, yule mwanamke aweza kurudi kwako awe ni halali. Sampuli ya kwanza wanasema ni ukhtu zauja, dadake mkeo. Mkeo ulomuoa dadake kwako ni haramu. Lakini ukimuacha yule ulemuoa akamaliza na eda, waweza kwenda ukamuoa yule dadake. Akifa waweza kwenda ukamuoa yule dadake. Ni uharamu wa muda. Wanasema wa pili ni ammatuha, amati yake, yani ambaye ni sistake huyo mwanamke na babake huyu uliokuwa umemuoa ndugu, pia ni uharamu wa muda. Khalati yake, yani huyu uliomuoa, kuna mwanamke ambaye huyo mwanamke na mamake ndugu, ni uharamu wa muda. Na wanasema watano ambaye ni haramu kwa muda ni kwa mwanamume mwenye wake wangapi? Wanne. Mwanamume mwenye wake wanne ni haramu kwake kuongeza watano mpaka kwanza apunguze mmoja katika wale wangapi? Wanne, na amalize eda. Sampuli nyingine wanasema ambao kwako ni haramu kwa muda ni mwanamke mzinifu, azaniatu hatta tatub, mwanamke mzinifu mpaka siku atakapotubu. Kwako wewe ni haramu kumuoa mpaka atakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akirudi ni halali umuoe. Wanasema sampuli nyingine ni mwanamke aliyepewa talaka tatu, ni haramu kwa ule mwanamume kurudi amuoe mpaka aolewe, aingiliwe, aachwe, amalize eda, ndio ule mwanamume aliyemwacha mwanzo talaka tatu yaweza kurudi tena amuoe. Wanasema mwingine ambaye ni haramu kuolewa ni mwanamke aliyehirimia kwa ibada za hija. Mwingine ambaye ni haramu kuolewa ni mwanamke aliyeko kwenye eda. Mwanamke ambaye uko kwenye eda la mwanamume mwingine ambaye si wewe unaitaka kumuoa, ni haramu kumuoa mpaka amalize lile eda la yule mwanamume aliyomwacha. Hivi vigawanyo, cha kwanza cha wale wanawake saba ambao ni haramu kuwaoa, uharamu wa milele. Cha pili cha wale wanne ambao ni haramu bilmusahara. Cha mwisho cha hawa ambao ni haramu uharamu wa muda. Ndivyo ambavyo kwamba vyatufundisha kwamba wewe ni wanawake gani unaoweza kuwaoa na ni wanawake gani ambao huwezi kuwaoa. Hasa tayib, turudi katika hadithi. Mtumi alipoambiwa na mkewe Ummu Habiba, Ummu Habiba amwambia Mtumi, nataka ukamuoe dadangu. Mtume alimwambia si halali kwangu. Kwa nini si halali? Kwa sababu ni makosa na ni haramu mtu kukusanya madada wawili kwa wakati mmoja, ni mpaka moja kati ya njia mbili, imma yule alioko naye afe, akifa aweza siku ya pili kwenda kumwoa dadake. Hakuna kwamba basi hata hasikitiki ankufa jana na huyu mke hana imani na dadake. Dadake amemzika jana, leo ndoa, dunia imekwisha. La, si dunia kuisha, ni sheria. Naweza kwenda kumuoa, lakini kivipimo vya kiubinadamu, kiutu, si haipendekezi sana kufanya namna hiyo. Leo kwa kesho taonekana kana kwamba mlikuwa siku zote nyinyi wawili muna stori za kando, mkimuombea huyu atakufa lini. Alipokufa mkaona hey, tusije tukachelewa, mkapatiliza kabisa. Kibinadamu sio vizuri, kisheria yafaa. Mtumi akamkatalia Ummu Habiba kumuoa dadake kwa sababu moja katika hizi njia mbili haijapatikana. Ummu Habiba hajafa, bado iko hai, wala mtumi hajamuacha, bado ni mkewe. Itakuwa vipi ende akaoe pamoja na dadake? Hii ni sheria katika sheria zilizopita zamani. Ilikuwa mtu anao uwezo wa kuoa madada wawili wa baba mmoja na wote wakawa ni wakeze. Lakini katika sheria ya mtume wetu Muhammad ambayo imekuja ikafuta sheria zote zilizotangulia, katika sheria ya mtume Muhammad ni haramu mtu kukusanya madada wawili kwa wakati mmoja. Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mtume alimuoza binti yake wa kwanza, akaishi naye akafa. Mtume akamuoza binti yake wa pili, akaishi naye akafa. Mtume akamwambia wamekwisha. Sababu mmoja ilikuwa ni Fatima wa Ali na mwingine alikuwa ni Ruqayya tayari kitambo. Mtume akamwambia wamekwisha.
Lakini lau ningelikuwa ni naye mwingine watatu aliyekobakia ningelikuoza. Bimaana ilikuwa yule wa kwanza alikufa, ikawa Saidina Uthman aweza kumwoa dadake. Wa pili akafa, ikawa Uthman aweza kumwoa mwingine, lakini kwa bahati mbaya ikawa Mtume amemaliza mabinti zake, akamwambia Uthman, ningekuwa naye mwingine ningekupa. Sasa Ummu Habiba alipomwambia Mtume muoe dadangu, Mtume alikataa kwa sababu ni makosa mtu kukusanya madada wawili, na ndivyo aya ilivyosema hii ya Suratun Nisai, wa antajma'u bainal ukhtain, ni haramu kukusanya kati ya maukhti wangapi? Wawili. Ummu Habiba alipoendelea kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mbona basi wewe atakumwoa binti ya Ummi Salama, Mtume pia alisema kwangu haifai. Na hapa alitoa sababu mbili. Mtu akioa mwanamke ambaye alikuwa tayari ashazaa na mtoto wa kike, akenda akamuoa yule mke, kumaanisha yule binti sasa atageuka amuite yule mwanamume amuite baba, kwa sababu amemuoa mamake. Huyo binti huyo pia aliwahi kuwepo katika nyumba ya Mtume, alikuwa ni binti ya Ummi Salama. Mtume amuoa Ummu Salama, na Ummu Salama ana watoto, na katika watoto yuko wa kike. Mtume akatufundisha kwamba mtu akioa mke mwenye watoto wa kike asianze kukodoa mato, mara humkodolea mato mama, mara huwakodolea mato wale mabinti, kama vile pakaduzi kodolea mato kitoweo. Sangapi huyu atazubanki nyakuo hichi kitoweo mimi? Mtume akakataza wale mabinti waangalie kama umewazaa wewe, wale mabinti wa kuangalia wewe kama baba uliyewazaa wao, uliowazaa wewe, na wewe waangalie namna hiyo hiyo. Ummu Habiba akamwambia Mtume, mbona sisi tutasikia wataka kumwoa binti ya Ummu Salama na Ummu Salama ni mkewe? Mtume akamwambia binti ya Ummu Salama kwangu ni haramu kwa njia mbili. Njia ya kwanza, mimi namuoa mamake, ni msichana mtoto wangu wa kambo namlea. Ile kwamba mimi namuoa mamake na ni mtoto wangu wa kambo namlea, tayari ilikuwa ni haramu mimi kumuoa, si halali kwangu. Kisha Mtume akaongeza na sababu ya pili pia inaonesha kwamba ni haramu kwa Mtume. Mtume akamwambia, na mimi na babake, yeye ni mimi na Abu Salama, babake huyo binti ulomtaja, tumenyonyeshwa na mama mmoja ambaye ni Thuwaibatul Aslamia. Mtume akamwambia, Thuwaiba alinyonyesha mimi na alimnyonyesha Abu Salama babake huyo mwanamke. Kwa hiyo mimi na Abu Salama ndugu. Abu Salama alipokufa mimi nikamuoa mkewe. Huyu binti yao ana uharamu kwangu wa njia mbili. Uharamu wa kwanza kwamba mimi nimemuolea mamake. Uharamu wa pili kwamba mimi na babake ndugu tulinyonya titi la mama mmoja. Mtume akabainisha katika hadithi hii kwamba yule wa kwanza ambaye alikataa kumuoa dadake Ummu Habiba ilikuwa ni uharamu wa muda. Huyu wa pili binti ya Ummu Salama ni uharamu wa milele, kwa sababu ukishamuingilia mama yule binti kwako wewe ameshakuwa ni haramu. Na hii ni kaida maarufu kwa wanazuoni wa alqawaidu alusuliya, wanasema alaqdu ala alummahat, alaqdu ala albanat yuharrimu alummahat, wadukhulu ala albanat, wadukhulu ala alummahat yuharrimu albanat. Ukimuoa mama maadam hujamuingilia ukamwacha ukenda ukamuoa msichana wake, yaswihi. Ukimuingilia haiswihi. Na ukimuoa binti hata kama hujamuingilia mamake kwako ni haramu moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumuoa dadake Ummu Salama kama ishara ya kwamba huyo ni haramu kwangu, kwa sababu wewe kwangu bado ni mke na hujafa. Na alikataa kumuoa binti ya Ummu Habiba kwanza, pili alikataa binti ya Ummu Salama kuonyesha kwamba huyu kwangu mimi ni haramu kwa sababu mimi tayari mamake nishamwingilia. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ambayo tumeielezea kwa kiasi hichi ina mafunzo kadha wa kadha. Na miongoni mwa mafunzo ya hadithi hii ni kwamba mtu asisubutu kusongelea mpaka ambao Mwenyezi Mungu amemharamishia. Asisubutu. Angalia Mtume mwisho wa hadithi hii ni kama kwamba amezungumza lugha ya ukali kidogo. Mtume amwambia mkewe Ummu Habiba, fala ta'ridhna alayya banatikunna, musinionyeshe mabinti zenu. Kama kidogo hakufurahi. Wala akhawatikunna, wala musinionyeshe madada zenu mimi. Na hii pia yafundisha kwamba mazungumzo ya mume na mke ndani ya nyumba, ukimwona ule mke amezungumza mazungumzo yanayokhalifiana na sheria kwa kujua ama kwa kutojua, usiajibu tu kiulaini kana kwamba si lolote, anzungumza jambo tu. Muoneshe kwamba maneno haya usiyaregelee tena, kwa sababu hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Sasa mtu akisongelea, tukapata habari mtu amoa dadake, mtu amemoa mamake, mtu huyu wanazuoni wamekubaliana kwamba kuna moja njia mbili. Ikiwa amemuoa dadake, mamake, binti yake, kisha hajui kwamba kitendo hicho ni haramu, moja kwa moja ataambiwa tubu, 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 atubie kwa Mwenyezi Mungu. Akitubu basi atakuwa ana madhambi ya kitendo alichokifanya na hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanazuoni wametaja hukumu nyingine mbali mbali zaidi ya hizo. Lakini wanasema lau kama ataambiwa huyo dadako ni haramu, aseme sijui hiyo, mimi najua kwangu naweza kumuoa. Akaambiwa huyo mamako shekhe ni haramu, akasema mimi sijui kwamba mamangu huyo, wala sina habari, mimi ninavyojua mama aweza kumuoa tu. Huyu damu yake huwa halali na mali yake huwa halali. Na lilitokea tukio kama hili wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imethubutu katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib kwamba siku moja Al-Bara anasema, raaitu khali Aba Burda, nilimuona mjomba wangu Abu Burda, nilimuona wa ma'ahu rayatuhu, amebeba bendera yuwaelekea, kana kwamba kuna kazi muhimu amepewa. Mambo yakifika kupewa na bendera, aghlabu ni mambo ya kwenda kupambana hayo. Ana bendera. Nikamuuliza, ila ain, mjomba wenda wapi? Mjomba akamwambia, baathani Rasulullah, hii bendera mimi ninatumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, niende ila rajulin, nimuende mtu tazawaja mraata abihi, amemuoa aliyekuwa mke wa babake. Baba amekufa, akaona alikuwa mke kwa babangu na kwangu pia aweza kuwa mke, akamuoa. Anasema fa amarani, Mtume ameniamrisha an adriba unuqahu wa ukhammisa mala, kamalize na mali yake nitukue. Na wanazuoni wote wanasema mpaka Mtume kumfungia bendera amtume huyu aende, ni wazi kwamba huyu bwana alijulishwa kitendo alichokifanya cha haramu, akashindana kwamba mimi sijui kwamba hiyo kwangu ni haramu, mimi sina habari hiyo. Mtume akaamrisha ende akauliwe. Na masikitiko makubwa ni kwamba zama za leo tunazoishi, mambo kama haya yaanza kufanywa mepesi. Mtu kustarehe na mzazi wake, mtu kustarehe na dadake au kumuoa hasa. Hata huku kwetu yatokea, huku Afrika. Iko siku moja mimi nimetumiwa clip ya video kabisa, wanahabari wa shirika moja wanamhoji mama mtu mzima wa miaka takriban 70 huko na kuendelea. Wamwambia, wewe mbona umeolewa na mtoto wako wa kiume? Mama mtu mzima, mtoto wake barobaro.
Mama asema tena, nafurahia kuolewa na yeye, mtoto wangu huyu ajua mambo, nimeona nimemzaa mwenyewe, bora tu nimtumie mimi mwenyewe. Mtoto pia akahojiwa, mbona mmoa mamako mtu mzima, kuna wasichana wadogo tele wa rika lako, mbona usiende kuoa? Akasema wote hao sidhani kama kuna anayemfika mamangu. Angalia masikitiko makubwa. Haya mambo hayatoki leo na kesho watu wakaanza kuyafanya, huwa yamepikwa siku nyingi, yamerahisishwa siku nyingi. Mulianza kuletewa letewa vipindi vipindi va mtu mamake amekaa na kinguo kimekatwa mapaja nje, amekaa na kisidiria peke yake mbele ya mtoto wake, hana si lolote hivyo. Ikaanza kuingia kwenye damu zenu. Mama aweza kuketi mbele ya mtoto wake wa kiume vile, hakuna wasiwasi. Dada aweza kuketi mbele ya ndugu yake wa kiume vile, hakuna mushkili. Kaketi kaendelea, ghafla mukaanza kujiona mmeingia kwenye system, mmeanza kuingia polepole. Ikiwa mama aweza keti hivi, bila shaka aweza kumwendea. Ikiwa dada yako aweza keti hivi mbele yake, bila shaka aweza kumwendea. Katahamaki yale mambo yamekuwa yaonekana rahisi. Mwenyezi Mungu atulinde. Hawa wanawake ambao ni haramu kuwaoa, mtu akijaribu kusongea basi ana madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni yeye atafute asiyekuwa katika sampuli hizi aoe, ambao ni wengi wa kuoa. Kwa ajili hiyo hadithi hii tuliyoisoma imetuelekeza katika haya tuliyojaribu kuyazungumza. Twatumai na twataraji kwamba tumepata, na pale ambapo tumekosa basi kwa hakika sio kwa makusudio yetu, ima ni ulimi umeteleza ama ni kwamba kitu kile hakiko katika ilmu zetu, lakini Mwenyezi Mungu atatuafikia kwa haya tuliojaribu kuyazungumza. Tumalizie hadithi ya pili, na wakati umetuacha, ambayo bado iko katika kuyazungumza haya haya, kuzungumzia wanawake ambao ni haramu mtu kuwaoa. Taban, nafikiri hadithi ya nyuma sijaikamilisha kuisoma. Qala Urwatu, Urwa amesema, wa Thuwaibatu, na Thuwaiba huyu aliyemnyonyesha Mtumi na Abu Salama, maulatun li Abi Lahabi, ni muachwa huru na Abi Lahab. Yani alikuwa ni mtumwa wa Abi Lahab akamwacha huru. Kana Abu Lahabin ataqaha, alikuwa Abu Lahab amemwacha huru siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab alipopata habari kwamba Mtume amezaliwa, aliyempelekea habari ni huyu Thuwaiba, alikuwa kijakazi chake. Akamwambia, kwa habari njema ulioniletea ya kwamba kumezaliwa mtoto wa kiume, mtoto wa ndugu yangu, basi nimekuacha huru. Fa ardha'at an-nabiyya, yule Thuwaiba alipoacha huru akaenda kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma mata Abu Lahab, Abu Lahab alipokufa, raahu ba'dhu ahlihi bisharri hiba, walimuona yeye baadhi ya watu wake kwa hali mbaya sana. Yani walimuota usingizini Abu Lahab yuko katika hali mbaya. Na kwa nini asiwe katika hali mbaya? Na Qur'ani imetuambia tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab, ataingia motoni. Kwa nini wewe umote kwa hali nzuri? Toa motoni, utamota kwa hali mbaya tu. Baadhi ya jamaa zake walimuota hali mbaya sana, wakamuuliza, madha laqita, umepata nini huko? Mbona uko hivyo? Mbona uko hali mbaya? Abu Lahab akawajibu, lam alqa ba'dakum khaira, hakuna khairi yoyote nilopata. Mimi nilidhania kumpinga Mtume Muhammad, kumletea vituko na balaya ndiyo kupata mazuri, kumbe nimefeli, hakuna khairi yoyote nilopata, naadhibiwa. Akawambia, ghaira anni, isokuwa kwamba mimi suqitu, nanyoshelezwa, fi hadhihi, katika hii, biitaqati Thuwaibata, kwa kumwacha kwangu huru Thuwaiba. Hadithi imekamilika kwa kipande hicho ambacho chatufundisha kwamba Abu Lahab hukhafifishiwa adhabu ya moto wa Jahannam kila siku ya Jumatatu. Abu Lahab yuko motoni kwa nasi ya Qur'an, sayasla naran dhata lahab. Hana namna ya kwamba yuko peponi kabisa, yuko motoni. Lakini pamoja na kuwa yuko motoni, hadithi hii mwisho imemaliza kwamba Abu Lahab kila Jumatatu anapunguziwa adhabu. Kupunguziwa kwenyewe ni kwamba moja ya vidole vyake hutoka ima maji ama maziwa ndani ya moto, akapata kunyonya. Alipotaka kujua mbona hii yatoka maziwa, ikagundulika kwamba ni kwa sababu aliwahi kufurahika alipoletewa habari za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Furaha ile ilimpelekea akamwacha huru kijakazi chake. Kwa kuwa alifurahikia kuzaliwa Mtume, Mwenyezi Mungu amejaalia adhabu ya moto kwake kila Jumatatu, kwamba kidole chake moja wapo huwa kikitoa maziwa yeye akaweza kunwa, au maji akaweza kunwa. Ndio baadhi ya wanazuoni huchukua hadithi hii wakaitolea hoja, wakasema ikiwa Abu Lahab ambaye umri wake wote hakuwahi kumwamini Mtume, na adui mkubwa wa Mtume alikuwa yeye na mkewe, wa mraatuhu hamalat alhatab, yeye na mkewe maadui za Mtume. Lakini kwa kuwa Mtume alipozaliwa alisikia raha, raha ile ikamwambia amwache kijakazi chake huru, wewe uko huru kwa habari njema ulioniletea. Raha ile ya kufurahikia kuzaliwa Mtume imemfanya akhafifishiwe adhabu. Wanasema basi na wewe ambaye Mtume umemwamini, wafanya ibada, wamsadikisha alichokisema Mtume, wewe na wewe ukifurahikia mazazi ya Mtume, bila shaka utakwenda kuingizwa peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Abu Lahab amekhafifishiwa adhabu, basi na wewe ukimfurahikia Mtume utakwenda kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Na hadithi tumeisoma kama ilivyo kwenye kitabu. Tumalizie hadithi ya mwisho. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha wala baina almar'ati wa khalatiha, rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Haikusanywi hadithi ya Sayyidina Abu Huraira. Ni makosa mtu kukusanya kati ya mwanamke na amati yake, yani shangazi yake. Mtu ameoa mwanamke kisha akenda akaoa na dadake, yani dadake babake huyo mwanamke, ambaye huyu mkewe amuita huyo mwanamke mwingine shangazi kwa sababu ni ndugu yake babake. Mtu akamuoa huyu na huyo, tumesema ni haramu. Lakini uharamu huu ni katika ule uharamu wa muda. Wala baina almar'ati wa khalatiha, wala hakukusanywi kati ya mwanamke na khalati yake. Yani mtu awe mwanamke kisha ende akamuoe na mwanamke mwingine ambaye huyu mke wa kwanza yamuita ule khalati kwa sababu ni dadake mamake huyu, yani mamake mdogo au mamake mkubwa, ni haramu. Lakini nao pia ni ule uharamu ambao ni wa muda. Dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo sheria yake ni nyepesi na nzuri. Ni dini ambayo yatukataza na yatutaka tujiepushe na sababu zote za uhusma, sababu zote zinazoleta ugomvi, sababu zote zinazotufanya tukatane, tuchukiane. Uislamu hatutaka tujiepushe. Na ilipokuwa mwanamke akiolewa kisha akasikia mwingine ameolewa na mumewe, hujenga uadui na yule, ila wachache. Ilipokuwa hali ya mwanamke ni hiyo, hakubali mwingine aingie katika ndoa. Lakini ajabu, akifa ule mume ama vipi, akiachwa, huyo uko tayari sasa yeye ashirikiane na mwanamke mwingine. Yani maajabu makubwa. Mwanamke kama ni yeye ndio yuanza kwa ule mume, huwa mkali, sitaki mwingine aingie, hangoja ule mume amkose. Yeye ambaye alikuwa hapendi kushirikiana, sasa hana mume, huwa yuko radhi hata kama atakuja mume mwenye mke Hata kama atakuja mwenye watoto 20, mwenye wake watatu, mimi wanne, kwa sababu sasa huo yuko tayari kushirikiana. Akianza yeye hayuko tayari, akikosa mume yuko tayari kushirikiana. Ilikuwaje kule ukakataa, sasa ukakubali, si wewe mtu mmoja? Lakini ndio maumbile walioumbwa nayo. Sasa ilipokuwa ukiwenza huleta ugomvi, Mwenyezi Mungu akamtaka Mtume atufundishe kwamba ugomvi huo usiwe kati ya mwanamke na shangazi yake, wala usiwe kati ya mwanamke na khalati yake. Ugomvi ni afadhali kwa mwanamke huyu na mwanamke mwingine ambao wameolewa wake wenza, lakini usiwe kati ya mwanamke na mtu katika jamaa zake wa karibu, itakuwa ni makosa. Na haya ambayo tumeyazungumza hapa katika hadithi hii, wanazuoni wanasema hadithi hii ndio iliyofanyia takhsisi ile kipande cha aya kilichosema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, mumehalalishiwa wanawake wengine wote. Wanasema hii ma waraa dhalikum si wote, kuna ambao pia hawako, ambao ndio hawa kumkusanya mwanamke na amati yake, mwanamke na khalati yake. Na kaida fupi ya kuwajua wanawake ambao wewe hufai kuwaweka pamoja, kaida fupi sana, ishike. Njia ambayo itakufanya ujue huyu na huyu sifai kuoa pamoja ni haramu. Njia itakayokufanya ujue, angalia wanawake wowote wawili ambao mmoja wao lau atageuzwa mwanamume hawezi kumwoa yule mwingine. Wanawake wowote wangapi? Wawili, ambao lau mmoja atageuzwa awe mume hatoweza kumwoa yule mwenzake, itakuwa kwake ni haramu. Basi ujue wanawake wawili hao wewe ni haramu kuwachanganya. Kwa mfano, mwanamke na amati yake, yeye ni shangazi, ambapo shangazi ni dadake baba, dadake babake huyu mwanamke. Haya, mtu ataka kumwoa huyu mwanamke na shangazi yake, hebu tuwaeke pamoja hawa, tujeuze mmoja awe mwanamume, tumjeuze yule shangazi awe mwanamume, ataweza kumwoa huyu mwanamke? Hawezi, kwa sababu huyu mwanamke amuita yeye baba, itakuwa kama yolewa na babake. Haya, tumwache shangazi awe mwanamke, tumjeuze huyu binti tumfanye ndo mwanamume, ataweza kumwoa shangazi? Hawezi, itakuwa kama yu amuoa nani? Mamake, manake yule yani amuoa shangazi yake, manake ni dadake babake yeye, itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo wewe ukipima, ukiona hawa wanawake wawili, lau mmoja angegeuzwa mwanamume hangeweza kumoa huyu mwingine, basi jua kuwakusanya kwa wakati mmoja ni haramu. Uhalali utakuja wakati gani? Imma mmoja amekufa au mmoja umemwacha akamaliza na eda, basi utaweza kwenda kumwoa yule amati, utaweza kwenda kumwoa yule khalati. Kabla ya hapo ni haramu wewe kumwoa yule mwanamke, kwa sababu itafanya jambo hilo lilete uhasama na sheria imekataza mambo kama haya. Alhamdulillah, tumeafikiwa leo na Mwenyezi Mungu kwa kiasi kichache kujaribu kutembea katika hadithi mbili hizi ambazo zatufafanulia wanawake ambao ni haramu kuwaoa, ingawaja tumejaribu kutaja kwa upana zaidi, hata kama haukutosha, lakini tumejaribu kutaja kwa upana wanawake ambao mtu hafai kuwaoa, wa milele, wa muda na ambao ni kwa ukwe. Tumejaribu na Mwenyezi Mungu atatilia taufiki insha Allah Taala. Tutakapokutana tutaingia katika bado masala haya haya nikaha, lakini tutaingia katika sharti kwenye masala ya ndoa. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atuafikie katika tulichokizungumza na akibarikie na akitilie ikhlasi ndani yake, kitunufaishe sisi tuliozungumza, kitusahihishie makosa yetu, kiturekebishie elimu yetu ambayo kwamba ni chache, na Mwenyezi Mungu atujalie haya tukayaone katika mizani za mema yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.